Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Shalom, shalom. Ni Apostle GC Angel. Karibu tena kwenye Command Your Day. All is well. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninatumaini unaendelea vizuri na ni mzima wa afya. Kuna jambo moja nataka nizungumze na wewe na inaweza kuwa hili limekukuta huko hapa sahihi. Tumekuwa na Wakristo ambao wanasema jambo moja, mtumishi, tumeomba. Apostle GC Angel, ukituambia kuhusiana na kuomba, baba sisi tunaomba. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, ninaomba lakini naona Mungu anisikii. Nikamwambia okay, so inaweza kuwa Mungu hakusikii kwa sababu sikio lake yeye ni kiziwi, au inaweza kuwa wewe ndio bubu, kwa sababu haimaanishi unapiga kelele Mungu asikii. My Lord. Tuna Wakristo wengi ambao wanasema wanaomba sana. Na ogopa Mkristo anayekuambia ninaomba sana ni Mkristo yule ambaye anaomba dakika 5. Ndio wale wanakuambia tunaomba sana. Umeshinda kwenye tamthilia lisali moja, lakini kwa Mungu unasema unaomba sana kwa dakika 5. Wakristo wakizani kuwa kuomba kwao au maombi ndio jawabu ya maisha yao. Niko hapa kukupa habari mbaya bila kupepesa macho na bila kukuogopa, kwa sababu Apostle GC Angel is back. I'm here to tell you. MAOMBI HAYANA MAJIBU YAKO. Kama unadhani unaomba, ukiomba ndio utapata majibu. Niko hapa kukuambia maombi hayana majibu ya maswali ya maisha yako. Mimi, if you ask a man of prayer, ukiniuliza nani anaomba, nitakwambia Apostle, mimi ninaomba. Nimekuwa katika mazingira ya kuomba. Kwa hiyo nikija kukuambia kwamba practically, na hata hapa ninavyoongea na wewe nimetoka kuomba, practically maombi hayana majibu, ni kwa sababu kweli na mimi nimeenda, nimetest the waters and I've understood that prayer can never give me answer. Prayer is not answer. Yaani Mkristo anadhani akipiga magoti na kuomba na ataposema amina, majibu yamekuja. Majibu, kwa sababu maombi ni majibu. Yaani mtu akiambiwa omba, maana yake ameambiwa chukua majibu. Na amekwambia kuomba ndo majibu. Kama maombi yangekuwa ndo hivyo, sasa hivi I could have been the Bill Gates. Ningekuwa ndo Bill Gates because I pray more than you all. Paulo anasema ninaomba kuliko watu wote ninyi. Sio ninapokea majibu, ninaomba kuliko watu wote. Jesus. Ngoja nikushangaze kitu kimoja. Ngoja nikushangaze kitu kimoja. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo, anasema in James I think chapter 4, anasema mtu yoyote katikati yenu anayeteseka na aombe. Biblia haijasema mtu yoyote anayeteseka katikati yenu na aombe apewe majibu. Ni aombe, but we are looking for answers. So prayer is not an answer. Kwa hiyo maombi sio jibu. The definition of prayer, maombi is a roadmap, ni safari ya mtu anayetoka point A kwenda point B, ambapo point B ndio anapokutana na mwenye majibu ya maisha yake. So tuache kujificha kwenye kichaka na vikundi vya maombi. Nimeomba, nimeomba Mungu ajibu. Nimeomba, mimi naomba sana, naomba sana, sipati majibu. Na amekwambia ukiomba maombi ndio kupata majibu. Majibu ya maisha yako yako kwa Kristo, so hayapo kwenye maombi. Na ndio maana tumezalisha watu wa ovyo ambao wao wakikamatwa na shida, sehemu pekee wanaenda kujificha ni wanasema tunaenda kuomba, ila wakiwa na raha hawaombi, kwa sababu maombi kwao ni jibu. Ngoja nikuchekeshe, maombi sio jawabu. Jawabu ni Kristo. So kwa nini tunaomba?
Tunaomba ili tukutane na Kristo. Hii ombaomba hii ambayo unaomba ambayo hujakutana na Kristo, it is wasting of time. Useless. You are making yourself to become a joker in the realms of the spirit. Hata shetani mwenyewe anakuona wewe ni mbabaishaji. Baba, baba, re, re, pe, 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 re, re, amen, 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 amen. Mungu amejibu. Amejibu kwa sababu gani? Nimeomba. Na amekwambia. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watu wanamngojea Mungu kupitia maombi. Unamngojea Mungu haje. Maombi sio jawabu. Kwa hiyo unapoomba ni unamngojea Kristo mpaka aje, kwa sababu yeye ndo amebeba jawabu la maisha yako. Rekaosi abayatosarani. Ukifungua kitabu sasa, ngoja nikuonyeshe sasa, nikuchanganya hapa. Fungua na kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Ndio utaelewa kwamba wewe hiyo omba omba yako ambayo hujakutana na Kristo ndio inakufanya mpaka leo unateseka. Niko hapa kukuambia unatakiwa uombe mpaka ukutane na Kristo. Kwa hiyo tunapokuambia uombe masaa 8, uombe masaa 24, lengo letu ni kukufanya wewe ukutane na Kristo. Sio lengo letu la wewe kuomba. Lengo letu ni wewe ukutane na Kristo, kwa sababu maombi ndio usafiri ambao mtu anatumia kukutana na muumba wake, kukutana na Mungu wake. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, ikawa maana Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana Mbatizaji, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake paka Galilaya. So tunamwona Yesu anatoka point A kwenda point B. So it is the journey. Anasema hivi, akaenda paka Galilaya. Mstari wa 4 anasema naye alikuwa hana budi kupitia Samaria. Listen, Yesu anaanza safari. This I always tell you, kila mara nawaambia hii safari inayozungumzwa hapa, it is the trip of prayer, ni safari ya maombi. Yesu anaanza safari, anapita paka Samaria, anaenda kukutana na mwanamke yule Msamaria. Na Biblia inasema alikutana naye ilipofika saa ya 6. So there is a meeting point of a man and God. Kwa hiyo saa ya 6 Yesu ndo anakutana na huyu mwanamke. Sasa swali ni hili. Angalia, Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria akasema hivi, mwanamke alisema nimekutana na mtu aliyenipa majibu ya maswali yangu. Huyu mwanamke alikuwa akiomba. Alipofikisha saa ya 6 anasema hivi, akakutana na Kristo. Ubora wa maisha yako hauko katika safari. Ubora wa maisha yako uko katika kufika unapoenda. My God, my Lord. Listen, hatupimi ubora kwa sababu unatembea. Sababu unaweza ukaanguka. Oh, Elia akaambiwa kula chakula maana you have a great journey. Safari hii inakuhusu. Unaweza ukaanguka njiani kama Elia. Ubora wake tuliuona alipokutana na Mungu kwenye milima Horeb. Kwa hiyo Msamaria anakutana na Yesu saa ya 6. Sasa jiulize swali hili. Je, huyu mwanamke angeenda amechelewa au amewahi? Kama mwanamke aliweza kuomba masaa 6 akakutana na Yesu hapa, wewe unaomba lisali moja. Tujiulize, huyu mwanamke labda angeomba lisali moja na Yesu amefika saa ya 6, maana yake huyu mwanamke alikuwa asingekutana na Kristo. Lakini wewe ambao umeomba, huyu mwanamke angesema maombi nikishaomba nimepata jawabu, angekuwa anapoteza maisha yake. Lakini mwanamke alibidi asafiri mpaka saa ya 6 ndipo alipokutana na Kristo. My God. So prayer, kwa hiyo maombi ni safari ya mtu ambayo anatoka ili kwenda kukutana na Kristo aliyebeba jawabu la maisha yake. Kwa hiyo ukikukuta sisi tunaomba masaa 7, it's because we want to meet the Creator.
Hatusemi amina mpaka tumekutana na Yesu, kwa sababu majibu ya maisha yetu hayapo kwenye maombi. Majibu ya maisha yetu yapo kwa Kristo. Kwa hiyo tutapokutana na Kristo ndipo tunaposema amina. Wale watakaomngojea Mungu ndio watakaopata nguvu mpya. Nguvu mpya. Ukiendelea kusoma hiyo hiyo Yohana sura ya 4 mstari wa 52, anasema palikuwa na mtu mmoja ambaye mtoto wake alipata matatizo. Anasema aliposhuka kutoka mlimani akakutana na watendakazi wake, wakamwambia mtoto wako amepona. Akawauliza ilikuwa ni muda gani? Akasema ilikuwa ni saa ya 7. Akakumbuka. He inquired, then he remembered. Akakumbuka hii saa ya 7 jana ndio Kristo nilipokutana naye. Angalia, masaa 7 anakutana na Kristo. Wewe umeomba, umekutana na Kristo wapi? Maombi yako yana maana kubwa kama Kristo utakutana naye. Maombi yako yana maana kubwa kama wewe utaacha kuangalia muda wako na kuanza kumwangalia Kristo mpaka ukutane na Kristo. Ndipo hapo utasema nimepata jawabu ya maisha yangu. Rakorebeitiana zuzi abayatosa lakati. So kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tusafiri kutoka hapa tulipo mpaka tukutane na Kristo. Haijalishi tutakutana na Kristo baada ya masaa 9, lakini tunajua tukikutana na Kristo matatizo yetu yote yameisha. Haijalishi tutakutana na Kristo baada ya masaa 4, lakini sisi tuna uhakika wa jambo moja, tutapokutana na Kristo majibu ya maswali yetu yameisha. Yule mwanamke anasema nimekutana na mtu aliniambia mambo ya nyumba yangu. Yesu ndo anajua mambo yanayokuhusu wewe. So, acha kujificha kwenye kichaka cha kusema unaomba na maombi ukayatumia kama kichaka cha wewe, kama kichaka cha majibu. Wakristo wengi wanaomba ila wachache wanakutana na Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaomba leo na usiwe umekutana na Kristo, na mwenzako akaomba leo akakutana na Kristo. Let me pray for you. Let me pray for you. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, as I pray now, Lord, them give them power to tarry. In the name of our Lord Jesus. Wape nguvu ya kusubiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kusubiri katika maombi, wakikungojea wewe, kwa kuwa umesema nikaribie nami nitakukaribia. Kwa kuwa maombi ndio njia pekee ya sisi tunaoweza tukakukaribia. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, give them power to tarry in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Those who wait upon the Lord, they shall renew their strength, Lord. Lord, give them power to wait upon you in prayer. In the mighty name of our Lord Jesus. You said man ought always to pray and not to faint. Give them power not to faint, not to be weary. In the name of our Lord Jesus. Father, we say thank you. You are blessed. Ni Apostle GC Angel. Ni command your day. All is well. Kila siku usiache kutufuatilia. In Jesus' name we prayed. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.